Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena kunako Spoti Leo. Shikalo apotezwa Yanga. Sasa sababu gani zilizomfanya golikipa huyo akapotezwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga, ambapo kwa sasa kuna harakati za kupokezana kijiti kwa baadhi ya timu kwa magolikipa, ambapo kwa Yanga tunamuona Shikalo dhidi ya Metacha Mnata, ambapo kwa sasa Metacha Mnata ameaminiwa sana na kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael. Na kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, magolikipa wawili ambao wanapokezana vijiti kwa sasa hivi ni goalkeeper Aishi Manula na mwenzake Beno Kakolanya, ambapo Aishi Manula alirudi dimbani juzi kwa mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar na aliweza kusaidia timu hiyo kuibuka na ushindi wa goli 3-0, wakati Metacha Mnata yeye alikuwepo golini na mchezo ukamalizika kwa Yanga kwenda sare ya kufungana goli 1-1 dhidi ya Mbeya City. Sasa kitendo cha kipa wa Yanga Metacha Mnata kuanza katika mechi 6 mfululizo wa ligi kuu bara ambazo ni sawa na dakika 540 kinachukuliwa kama kumpoteza kabisa kipa mwenzake Farouk Shikalo kutokana na kushindwa kupata nafasi katika michezo ya hivi karibuni. Metacha na Shikalo wote walisajiliwa Yanga mwanzoni mwa msimu, ambapo Metacha alisajiliwa akitokea Mbao FC huku Shikalo yakitokea kunako klabu ya Bandari ya nchini Kenya. Mwanzoni mwa msimu Metacha na Shikalo walikuwa wakipokezana kuanza chini ya kocha Mwinyi Zahera Papa na baadaye bwana Charles Boniface Mkwasa, lakini imekuwa tofauti kwa kocha wa sasa Luc Eymael, ambapo kocha huyu tangu ajiunge na Yanga aanze kuinoa Yanga ameongeza timu hiyo katika michuano 8, 7 ikiwa ligi kuu na moja ni dhidi ya FA. Katika mchezo hiyo Shikalo alifanikiwa kuanza katika mchezo mmoja tu ambapo walifungwa goli 1 na Azam FC, ambapo mechi nyingine amedaka goalkeeper Metacha Mnata ambaye kwa sasa ameona kocha mkuu wa Yanga ameweza kumwamini sana, ambapo mchezo dhidi ya Kagera Sugar Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0, na mchezo uliofuata ni ule dhidi ya Singida United Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, Yanga wakiibuka na ushindi wa goli 2-0 ambao ulikuwa ni mchezo wa FA, na Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar Yanga akaweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Yanga na Lipuli, Yanga wakatoka na ushindi wa goli 2-1, wakati mchezo dhidi ya Ruvu Shooting Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Mchezo uliofuata ni ule dhidi ya Mbeya City, Yanga akaweza kulazimisha sare ya kufungana goli 1-1 dhidi ya timu hii ya Mbeya City ambayo kwa sasa haina matokeo mazuri uwanjani. Sasa kwa siku ya leo tena kikosi hichi cha Yanga kitashuka uwanjani kwa kabili Tanzania Prisons, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara, ambapo kwa sasa Yanga ameshacheza jumla ya michezo 19, wakati timu nyingine kuna ambazo zimeshacheza michezo 20, nyingine zimecheza 21. Wakati huo huo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba hawatashuka dimbani majira ya saa 10 kamili jioni kuwakaribisha Lipuli FC. Ni yapi sasa maoni yako kutokana na taarifa hii uliotoka kusikiliza? Acha kufanya ni wewe kuhakikisha unatumia comment yako kupitia hapa Sport Leo. Pia ni kuombe uweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Pia nitoe tu shukrani zangu kwa dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii ya Sport Leo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu unabofya kialama cha kengele na unaungana na sisi kiroho safi kabisa, ili wa kwanza kupata zile habari zetu ambazo tunakuwa tunakusogezea za kimichezo, zikiwemo kitaifa pamoja na kimataifa. Niliyekualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine, ni mimi na uza wako Beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani. Ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Lakini kwa sasa hivi nikuage tu nikwambie tukutane tena muda wa baadaye wakati mwingine. Kwa sasa hivi tu nikuambie bye bye.